Yangu ni haraka na kidogo. Tukipiga kelele na mtu anataka kuja kuongea hapa, tutachukua muda mrefu. Tunasikizana tu. Mheshimiwa Spika, yangu ni kuhusu hiyo mambo ya hao vijana walikuwa wanaweka William Ruto kwa jeneza. Mheshimiwa Spika, hawa vijana ni wabunifu zaidi. Na mimi nashangaa na serikali ya Kenya. Tunaambia watu tunatafutia watu ajira, wakianza kujitafutia yao ya ubunifu, tunaanza kuwapiga. Mheshimiwa Spika, William Ruto alienda akatuambia ameleta teknolojia mzuri ya AI. Na sasa hii AI ikianza kufanya kazi, tuone uzuri wa AI. Tena tunaanza kutishia hawa watu. Mheshimiwa Spika, hiyo si sawa. Mheshimiwa Spika, kama kuna ubunifu mzuri, kabla William Ruto alete hii AI, kuna kijana alikuwa anaitwa Roy, alikuwa anakaa Buruburu. Huyo kijana alileta ubunifu, akasimamisha Mike Sonko. Mtu wa kwanza kusimamisha Mike Sonko ilikuwa huyo Roy. Akaambia Roy, akaambia Mike Sonko atamfanyia liwezalo mpaka akuwe mheshimiwa wa Makadara. Akaleta Mike Sonko kwa picha moja, pande moja ni Kibaki, pande nyingine ni Raila Odinga. Akauza Mike Sonko kwa umbrella ya Raila Odinga na ya Kibaki kwa nini moja, kwa picha moja. Leo hii hao watu wameonesha William Ruto hasira, wakamweka kwa jeneza. Kwa sababu, Mheshimiwa Spika, unaweza kuwa na mzazi mbaya, leo anakudanganya, kesho kutwa anakudanganya, kesho ingine anakudanganya, na kesho ingine anakudanganya, na anakuambia yeye ndio mwalimu wa maadili kwa nyumba. Yeye ndio anakufundisha maadili mazuri kwa nyumba yenyu, lakini yeye ndio mzazi muongo kabisa. Kesho ukimpata anakuahidi kesho ndakununulia viatu, kesho kutwa ndakununulia viatu, kesho ingine ndakununulia viatu. Utakosa kuisha kufe kwa nini? Kwa sababu ni baba hana mazao na hana faida. Yeye amewaeka na njaa kwa boma na promise tu. Sasa dakika ya mwisho utasema hata Mungu sasa chukua yeye mkaekae na yeye huko. Kwa sababu angekuwa baba mwenye, Mheshimiwa Spika, angekuwa baba mwenye anaahidi na anatimiza, haungekuwa na tatizo na yeye. Kama ataahidi na atimize, sisi hata tungekuwa na tatizo. Lakini akiahidi na anadanganya, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, utamuishia asonge tu, wakalishane na Mwenyezi Mungu karibu. Mheshimiwa Spika, nikimalizia nataka kuambia, unajua watu wanasema ni kama Kenya inaenda sawa. Mheshimiwa Spika, tunakaaga na wewe hapa Jacaranda na watu wanakaa hapa Jacaranda. Unajua hapa Jacaranda ni kama ward ya hospitali. Mheshimiwa Spika, ukienda leo Kenyatta Hospital, ukitaka kujua kuna tatizo, unaonaga vitanda venye zinaongezeka. Leo Mheshimiwa Spika, ukienda kwa ile line yenye tunakaaga saa 8, ile line ile, utaona venye tumelala wengi. Mheshimiwa Spika, hiyo tu ni tatizo ya kukuambia Kenya inaenda mbaya. Usiulize hata mtu ni nini inaenda mbaya. Unasimama kwa ile area yetu, ile area yetu hivyo, au utaambia mtu Kenya inaenda mbaya.